Ni siku nyingine tena, wewe unayetutazama katika Glady Safari Channel, nami ni Gladness Douglas. Tukiwa na mwendelezo wa kipindi ambacho tulikwisha kianza. Tulikuwa na binti mmoja mzuri sana mrembo, yeye alikuwa Saudia, na nafikiri mimi na wewe tumesikia mambo mengi sana ya Saudia, na hii ni sehemu, ni mwendelezo tangu alipoanza. Hii ni labda tuseme, tunaweza tukasema part 3 ambayo leo tutamalizia kwa yeye kuelezea sasa alipokuwa kule, ameingia kwenye shughuli mbalimbali za kwenye nyumba, mara kwa mama, mara nyumbani, akaeleza mambo mengi sana na yuko katika maelezo ya mwisho ili tujue, je, alisema contract ni ya miaka 2. Je, Mungu aliweza kumsaidia? Maana yeye amemshika Mungu, amemweka mbele. Pili, akatueleza kwamba aligundua siri. Siri ilikuwa alijiuliza, kwa nini mimi nimewekwa juu kabisa na wengine wote wanalala sehemu zingine za chini kidogo? Akaja akapata siri, ufunuo. Ndio maana anasema kwamba ukimtii Mungu, ukimtii Roho Mtakatifu atakupa ufunuo kwamba ufanyeje, ama uone yale unayoyapitia yanakupeleka wapi. Yeye akasema akalinganisha pale mahali pa juu, kile chumba cha juu, akakichukulia kile chumba cha juu kikawa ni cha thamani. Hebu tueleze Sarah, hicho chumba unachosema kikawa cha thamani kilikufikisha kuweza kumaliza contract yako ya miaka 2, ama ukumaliza, labda tena mateso yalikuja, labda hivi na hivi na hivi, ikawaje chumba cha juu?
Chumba cha juu kilikuwa chumba kizuri sana, kilikuwa chumba cha upako, chumba kilichojaa malaika na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Sio kwamba wakati ilikuwa, si kwamba mimi kama mwanadamu si kwamba sikuwa nachoka. Kuna wakati unafanya kazi kweli umechoka, sababu kuna wakati mwingine unakuta umetoka, mmekwenda kule kwa mama, mmekwenda hizo stiraha, mnaporudi saa 10 asubuhi, saa 9, jamani, mwili umechoka. Maana ukiwa kule una mtoto mdogo, hasa kwa wale ambao wana watoto. Yule mtoto hukai chini eti yeye mwenyewe anacheza, utamfata. Masharti ni kwamba umfate, hata kama ana umri gani mtoto mfate. Maana wale watoto pia wanakubaliwa kuwa na simu. Umri wowote anakubaliwa kuwa na simu. Kwa hivyo yule mtoto anaweza enda hata akaacha simu mahali, ikipotea wewe ndio utaulizwa. Yule mtoto anaweza kuwa na chochote chake, akikuja kuitisha mamake, na wewe tena unarudi kuitishwa kiko wapi. Kwa hivyo utakitafuta mpaka ukipate. Na usipokipata ni maneno. Unaona? Sasa unakuta katika kazi hayo yote umechoka, ukirudi nyumbani umelegea, hata kuomba huwezi. Lakini unarudi unamwambia tu Mungu, japo siwezi, wewe unanielewa. Ulinileta huku unanielewa, ulijua hali ya huku hata kabla sijaifahamu. Kwa hivyo wewe tu nisaidie. Wakati mwingine nilikuwa tunaamka namwambia Mungu, wewe nisamehe, leo nalala tu. Unalala. Si kwamba tu kwa sababu ile chumba nilikuwa nimekitenga cha kwamba ni cha Mungu, eti kwamba nitoka kanisa nilikuwa kila saa niko kuimba, kucheza, hapana. Mjue kwamba kuna wakati pia nilikuwa nalemewa, nashindwa kabisa. Nakumbuka kuna wakati pia nikawa sina usingizi, fatigue. Unajua ule umefanya kazi, mwili umechoka, haulali vizuri, muda wa kulala ni mchache. Sasa kuna wakati ilifika sasa ndio hiyo kazi sasa imeanza yenyewe. Muda wa kulala hauna. Kazi ndio hiyo nyingi. Utoke juu kuje chini. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi zote kwa nyumba. Madamu wangu hakuna hata chochote alikuwa anafanya.
Hagusi.
Hagusi. Hata suruali yake ianguke chini. Hata gusa mpaka nichukue mwenyewe niweke. Nguo za mume wake pia akitoa aweke chini, kwao ni kama kawaida.
Hata gusa.
Hata gusa zitabaki hapo.
Wewe ndo utatoa.
Mimi ndo nitakuja nizipate hapo nitoe. Watoto wale ni watoto pia wa visirani. Mtoto yule anapokasirika, akiamua amekasirika, ile hasira sasa uchungu anaileta, anaweza amua aende kwenye kabati, yule atoe nguo zote pupu pupu atupe chini.
Atoe nguo zote.
Amua hata ni kama ni maji amwage. Amua kama ni kikombe apasue. Wewe mwenyewe ndo utakuja ufanyie hiyo kazi. Utaambiwa na mama, sisi tumetoka, au wanakwenda zao. Wanakwenda labda starehe zao, hujabeba, si vitu nyumba vimechafuliwa. Unaambiwa sasa wewe utafanya kazi kule, upanguze huku na huku na huku.
Utakapo ukibaki peke yako utalia uchungu wako ukutoke, uanze kazi. Ukimaliza rudi chumbani mwako, muombe Mungu, mshukuru Mungu, mwombe nipe tena neema, nipe tena uwezo, siwezi. Ilikuwa wakati imefika, nimechoka.
Mm. Mm.
Nikawa tena naambia watu wangu nyumbani, mimi ndarudi. Sioni kama nitaendelea, maana mahali imefika mimi siwezi.
Mm. Mm. Ukiwa mgonjwa, hebu tuambie hapo unapokuwa mgonjwa.
Kuna wakati nimekuwa mgonjwa, nikawa naumwa na ulcers, maana nilikuwa nasumbuliwa na ulcers hata mbeleni.
Mm. Mm.
Maana nilikienda huko ilikuwa msimu wa baridi, kwa hivyo ile baridi ikiniingia nasikia uchungu.
Mm.
Sasa unakuta kuna wakati unataka kwenda hospitali, ama hata uko na malaria, uko na nini, unataka kwenda hospitali.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza yule baba alikuwa mzuri, lakini nyoka alikuwa mama.
Mm. Mm.
Baba alikuwa mzuri, lakini mama ndo alikuwa mbaya.
Mm.
Alikuwa anabania, japo kuna vile wakati mwingine angetaka kuonyesha ni mzuri yani, lakini sasa ikifika huko kwa shida ndo unamjua kumbe huyu mama ni mbaya.
Mm. Mm.
Sasa unakuta hata hospitali huendi, anasema wewe mpe Panadol. Panadol pale Saudia, Panadol mtapewa. Hawana Panadol si ngumu, anaweza hata kuletea dawa yoyote, akwambia wewe chukua dawa, lakini hospitali ukanyagi, ukanyagi.
Mm. Mm.
Na ukikanyaga ni kwa neema, na ukikanyaga tena labda wewe umelemewa na labda tu ni Mungu yani umefikishwa pale hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine hata wanafikishwa kule hospitali wanaachwa kule, wakiona hali yako tena imezidi unaachwa kule, hawashughuliki nao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo yani ni Mungu pale kule, ile nchi ni Mungu, na unapomshikilia Mungu, Mungu hatakuacha, hatakuacha.
Mm. Mm. Hata kuacha. Mm.
Na mimi wanasema hata kama kweli ulimshikilia Mungu, juu wengine wanaweza uliza, na mbona huyu alimshikilia Mungu?
Mm.
Kuna ule tulimfahamu alimshikilia Mungu, na mbona yake ikaenda akawa amepotea?
Mm. Mm.
Pia Mungu anaangalia maisha yako ya mbeleni, anaona huyu jamani, mtoto wangu nimwache tu ateseke, nimwache tu ateseke, wacha nimtoe kwa njia iliyo nzuri, njia iliyo nzuri ambayo mimi Mungu mwenyewe naifahamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa mwanadamu itakaa haieleweki, na kweli njia za Mungu si za kueleweka, maana utukufu wote ni kwake, na yeye anajua vile anavyofanya mambo yake.
Mm. Haieleweki ya. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndo hivyo. Unapokuwa mgonjwa mara mingi tarajia Panadol.
Mm.
Pata mzuri utakwenda hospitali, hana shida. Watu wako tofauti nilisema.
Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi nilikuwa tu Panadol.
Mm.
Kafika mahali nikasema Panadol hapana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu sikuwa peke yangu.
Mm.
Mungu alinipa watu ambao wanaweza nishika mkono hata kama tuko pamoja, lakini kiroho tulikuwa pamoja, walikuwa wananiombea.
Mhm.
Kwa hivyo siwezi sema tu ni maombi yangu peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Pia tuna Yesu Kristo ambaye ndio mwombezi wetu.
Mwombezi wako. Mm. Mm.
Kwa hivyo naye pia alikuwa anasimama kuniombea kabisa kabisa.
Roho Mtakatifu mwombezi wetu. Roho Mtakatifu ndio mwombezi wetu, anatuombea katika yale ambayo tusiyoyajua.
Mm-hmm.
Tena anasema, Mungu anasema kwamba anatuombea katika kuugua kusikoweza kutamkwa.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukaomba, lakini yeye anajua mbele yetu na akaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Alikuwa anashughulika na wewe.
Amen. Kabisa.
Mm.
Sasa wakati mwingine mimi hata hizo Panadol nikawa najiambia sitameza.
Mm.
Maana pia si vizuri kiafya kumeza madawa ovyo ovyo, kwa sababu pia wakati mwingine unafika huo ugonjwa ukilemewa na hujameza hiyo dawa ita collapse, utaathirika zaidi.
Kumeza meza. Mm. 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 Mm.
Na ukiathirika ukiwa Saudi hawashughulikangi na wewe, wewe ni wa kungojea kufa, ama hata kuna wale wanapewa madawa na kufa haraka, kuna wale wanapelekwa hospitali wanaachwa kule wanakufa.
Mm. Mm. Wewe ni wa kungojea. Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nikamaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili haikuwa rahisi, lakini nikazidi kumshikilia Mungu, kumwomba.
Amen. Mm. Mm.
Na ninapokuwa pia katika changamoto pia napiga na wenzangu, nawaambia jamani, niko na hali hii, usinyamaze.
Mm. Mm.
Unapopitia hali ngumu kule, usinyamaze peke yako.
Mm.
Tafuta wale ambao unajua wanaomba, wale wanamfahamu Mungu, waambie jamani, ninapitia hali hii, nifanyeje?
Mm. Mm.
Pia Mungu anatumia wanadamu.
Mm.
Unanyamaza, labda yule kakako kule nyumbani, yule anti yako kule, shangazi yako angeweza kukusaidia na mawaidha, anajihusisha katika maombi pamoja nawe.
Mm. Mm. Mm.
Mnasaidiana, Mnaombeana, Mungu naye anasikia, anasikia kilio chako, anasikia maombi yako, anashughulika.
Kabisa.
Unajiuliza tu, ai, imefanyikaje? Ni Mungu. Ni Mungu akaniwezesha mwaka wa kwanza nikamaliza, mwaka wa pili ndio hiyo tena naanza safari, kwa hivyo hivyo ngumu, lakini najitia moyo, najitia nguvu.
Maana unaweza ukafikiri kwamba mwaka wa kwanza basi wewe umeshazoea. Sijui jamani kama kuna watu wanazoea tabu, sijui kama kuna watu wanazoea mateso, maumivu. Kuna kuzoeleka kweli? Hakuna kuzoeleka. Kwa hiyo mwaka wa kwanza umemaliza, mwaka wa pili huwezi kusema eti sasa nishazoea, kwa hiyo haya yote nayaona kawaida.
Hakuna kuzoea.
Bado neema tu ya Mungu.
Wacha nikwambie, kama wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu. Ni neema ya Mungu inatuwezesha kama wanadamu. Kwa sababu ukisema umezoea, wewe si robot, wewe si robot, wewe si ati sijui nini.
Hapana, hapana.
Hapana.
Tena nasikia kule eti ni kama kuna geuzwa usiku ndo mchana, mchana usiku.
Ndo hivyo. Kwenye hizo mastiraha mnapoenda, ndo hiyo usiku hawafanyi mchana. Mchana mara mingi wao ni kulala. Na unakuta kama hiyo stiraha mmeenda hiyo usiku kwenye masaa 12, saa 1, mmerudi labda saa 6, tuseme kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 11 asubuhi. Kuna wengine wanafika hata saa 1 asubuhi. Kuna wao wanafika.
Yani unafanya hiyo starehe zao mpaka saa 1 asubuhi.
Mpaka saa 1 asubuhi.
Alafu watalala siku nzima.
Ama unakuta kuna watu si watu waligawanyika, wengine wakaamua kwenda manyumbani, au wengine wakaamua kwenda starehe zao. Wale mmebaki, si mmebaki madada labda. Watabaki tu hapo, si jambo la maana wanafanya. Ni story tu. Story tu mwenyewe wameketi tu na watoto wao wakijifurahisha, wakikula maswiti yao.
Na wao ukifuata tu watoto.
Wewe ukifuata watoto, ama kama yule mtoto amelala, wewe umekaa pale sasa. Unajaribu kulala hata huwezi. Umechoka, una njaa saa zingine kwa sababu au wakati mwingine nyinyi mkishakula ile labda walileta ile watu wengi, au wataendelea watanunua labda vichips vyao, wataleta vi crisps vyao, watakula, wao umekaa kule, uko kwenye kile chumba. Kwa hivyo ni njaa.
Bila chakula.
Kile ulikula kama ile inaitwa main meal, ile mlikula labda wali, kuku, ndo hivyo.
Lakini wao baada ya mazungumzo na nini na ile kuchoka wanaleta vile snacks sasa wanaanza kula.
Wanakaa sasa wakikula wakiendelea na mastori yao.
Lakini hawakumbuki nyinyi tena.
Au ukumbukwi. Na kuna wale tena ni wazuri watakukumbuka. Watu nimesema ni tofauti. Kuna wale watakukumbuka, unamshukuru Mungu. Lakini ndio hiyo safari iliyoko Saudi. Si rahisi, lakini unavumilia, unajikaza. Kuna wale wanapata labda umeenda umepata tu mama mzee. Una bahati mama mzee wako. Unakuta sasa wale ambao wana mama mzee, wewe utaachwa mara nyingi kwa nyumba. Yule mama tu labda ndiye atakuwa anatoka, labda kama ameona unaweza mfuata, utamfuata. Kuna wengine tulikuwa tukienda stiraha, unawaona yule mama mzee labda ana biashara. Wewe mfanyakazi ukimaliza yako hapa, maana wale ni watu wa usiku, wanauza sana sana makahawa hizi, wanauza hizi matende, vitu vingi, unakwenda unamuuzia pale. Kuna wengine tulikuwa tunawapata wanamuuzia yule mwajiri. Saa ngapi hiyo ilikuwa kwenye saa 10 na saa 7, saa 8 yuko pale anamuuzia. Saa 9 za asubuhi ndio amue kufungasha. Maana wale ni watu wa usiku, si wa mchana. Mchana wanalala. Kwa hivyo hiyo ndio maisha iko kule.
Ulipata tabu sana, yani kugeuza usiku mchana, mchana usiku, ilikuwa ni kazi kwa kweli.
Unapata tabu. Na kuna wakati nafika nilisema nilipata fatigue. Ikafika siku 3 mfululizo sikuwahi pata usingizi. Hulali. Uko kwenye kile kitanda lakini huna usingizi. Lakini ni Roho wa Mungu alikuwa ananitumia pia hiyo wakati. Kwa sababu nilikuwa nikikosa usingizi naelekea kusoma neno na ananipa neema naweza kusoma. Na katika kukosa hiyo usingizi namuuliza Mungu, sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Hata nitakapomaliza hapa nitaenda wapi? Na nikakuja nikapata kurasa. Mambo mengi sikuwa nimefahamu ya Biblia nilifunguliwa kule.
Amen. Amen.
Na nikapata kurasa 2. Zaburi 4:8 na Zaburi 3:5. Inaongelea pale unapokosa usingizi, Mungu anakupa usingizi na anakupa usingizi wa amani.
Yeye humpa mpenzi wake usingizi mtamu.
Amen. Na pia katika Zaburi 127 inasema hapo ndio inasema to his beloved he gives sleep. Lakini Zaburi 4:8 inasema In peace I lie down and sleep. I awake again, for the Lord sustains me.
Amen. Amen.
Na ikawa hizo ndo kurasa nilipata. Na kutoka hiyo wakati sikuwahi kosa usingizi.
Mm. Mm. Amen.
Sikuwahi kosa usingizi.
Amen.
Yaani kila hali nilikuwa napitia, nilikuwa pia napata ufunuo wa Biblia. Na ninapopata hiyo, unajua unapokaa Mungu, neno ni wanasema the word is God and the word is spirit and life.
Mm. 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 Mm.
Ikawa kila kitu inakuja uzima kwangu, inanipa uzima, inanipa nguvu, ndio ikaniwezesha kumaliza miaka 2.
Mm. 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 Mhm.
Ilikuwa safari ngumu,
Safari ndefu. Eh.
safari ndefu ngumu ya kutaka kurudi nyuma.
Mm. Mm.
Lakini tena jambo lingine, YouTube, wale ambao mna wifi, wale mnao wifi mnaruhusiwa kuwa na wifi.
Mm. Mm. Mm.
Msiwe wifi sasa ndio imegeuka ndio TikTok, si mbaya, ndio Facebook si mbaya, ndio Instagram si mbaya, lakini unaweza chukua hiyo wifi ukaitumia kwa manufaa yako katika kiroho.
Mm. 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 Mm.
Mungu anakunenea kupitia hata wahubiri.
Mm.
Mnasema wahubiri wengi waongo, unapomshikilia Mungu anakuongoza kwa Mungu.
Mm. Kuna wahubiri wa kweli.
Kuna wahubiri wa kweli, na nitakuhakikishia kuna wahubiri wa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa unauliza nilikuwa namsikiliza mhubiri gani? Wapo wengi.
Mm.
Nilikuwa namsikiliza mwingine anatoka Nigeria, anaitwa Apostle Joshua Selman.
Mm. Mm.
Nilikuwa namsikiliza TD Jakes wa Marekani.
Mm.
Nilikuwa namsikiliza, wapo wengi nilikuwa nawasikiliza, Reinhard Bonnke.
Mm. Mm.
Sana sana nikawa na focus kwa wale ambao wamekaa katika ministry ya wokovu, salvation, ambao wamekaa generals, wanaitwa generals.
Mm. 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 Mm.
Maana hao generals ndio bado wana impact the generation of today.
Amen. Amen.
So yangu ikawa ni kusikiliza wale generals.
Mm.
Na pia si kwamba si eti sikuwa nasikiliza pia hawa wachanga, pia nilikuwa nawasikiliza, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu anakuelekeza ni kina nani.
Mm. Mm.
Pia Kenya kuna wale nilikuwa nawasikiliza wenzangu wa Kenya.
Mm. Mm.
Kuna yule sana ana deal na vijana anaitwa Mr.
Mm.
T, Pastor Mr.
Mm.
T, Anthony Mwangi.
Mm. Mm. Mm.
Huyo pia nikawa namsikiliza sana na wahubiri wengine wengi. Kwa hivyo YouTube, Wi-Fi ni ya kuitumia kuenda ukinapokuwa YouTube, wasikiliza wahubiri, sikiza nyimbo za kuhimiza, download nyimbo, download mahubiri.
Mm. Mm. Mm.
Wale ambao mnajua mnalimitiwa, mnanyimwa mahubiri, download, unaweka kwenye simu yako wakati hauna hayo ndio unayasikiza.
Mm. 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 Na hivi karibuni, sio muda mrefu sana, Glady Safari Channel ilifunguliwa. Uliwahi kukutana na Glady Safari Channel na ukajisikiaje?
Nafurahi nilikutana Gladys Channel Safari tena kupitia mwenzangu, na ikawa tena ina mafundisho, maana kule unajua pia siko karibu na mtoto.
Mm. Mm. Mm-hmm. Eh. Mm-hmm.
Sasa ikawa pia inanifundisha na mimi jinsi ya kulea mtoto.
Mm.
Mambo mengi sikuwa najua. Nakwambia unapopitia, Mungu anapopitisha safari, si kwamba tu ati unapitia mateso ama tu ati ni hali ya maisha, ina mafunzo yake.
Mm. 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 Mm.
Glady Safari ikanifundisha jinsi ya, si kwamba tu kumlea mtoto, ikanifundisha jinsi pia ya kukaa pia na wale watoto kule.
Mm. Mm.
Nikawachukulia wale watoto kama wa kwangu. Nikajua jinsi ya kulea wale watoto.
Mm.
Sasa yule mama akakuwa anaona pia umama kwangu.
Amen. Mm.
Unaona, akawa anaona pia umama kwangu.
Amen. Amen. Amen.
Japo ana wivu, kale kawivu, ana nini, lakini alifurahi.
Mm. Mm. Amen.
Kukaa kwangu pale na wale watoto ilimfurahisha.
Amen.
Anaweza kuwa hakusema kwa maneno, lakini kwa moyo wake alifurahi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata kuondoka kwangu pale, ndio kuna wakati tulikuwa tunakosana, hatuelewani, na kuondoka kwangu pia pale mwisho mwisho haikuwa mzuri sana, lakini naweza sema ali appreciate.
Mm. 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 Amen.
Kuna wakati, kuna mahali ali appreciate, maana nilikuwa namtazama kwa uso wake. Kuondoka kwangu pale ulikuwa mzigo, kulimuumiza, kwa sababu alifikiria hatapata mfanyikazi kama yule.
Kama kulimuumiza. Mm.
Si kwamba nilikuwa bora, na si kwamba mimi ndio bora kuliko wengine, lakini kuna kile tu Mungu alikuwa ameweka pale.
Mm. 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 Mm.
Na nikawa najiambia hata na mimi pia nikikaa hapa na mimi pia mwingine atapata nafasi wapi akuje.
Mm. Mm. Mm.
Si kwamba wale watu walikuwa wabaya zaidi, lakini pia nilimuona Mungu pale.
Mm. Unamwambiaje msikilizaji wetu ama anayetutazama kuhusu Glady Safari Channel? Unamwambiaje?
Wanaotazama Glady Safari Channel, Mafunzo yanakuwa hapa si kwamba tu ni ya watoto tu, jinsi ya kulea mtoto wako mwenyewe.
Mm. Mm.
Unapokuwa pale unalea watoto wa wengine, kuwa mama, maana hata kuwa katika kuwa mke mwema ama mzazi mwema, si mtoto wako tu, ni wa wengine.
Mm. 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 Amen.
Unabarikiwa pia unapotunza wengine vizuri, unapoonyesha upendo, hata anapokudharau.
Amen.
Ndio mafunzo tunapata katika Glady Safari Channel.
Mm. Basi msikilizaji wetu na wewe unayetutazama, huyu ni Glady Safari Channel, na siku zote nakwambia usikose kulike, usikose kushare. Unaposhare mafundisho kama haya, hebu jaribu kuona binti kama huyu mdogo ambaye ametupa safari yake ya miaka 2 na kitu kidogo hapa na nusu kidogo hapo. Ametupa safari ndefu ambayo ameipitia. Ni safari ngumu kwa binti mdogo kama huyu, lakini ameweza kukueleza. Sijui wewe umejisikiaje, lakini share na wengine jambo kama hili. Una marafiki wengi, una vikundi vya kanisa, unaweza ukashare navyo, una marafiki, una kila mahali. Share, subscribe channel. Unaposubscribe ina maana kwamba nani yoyote kipindi chochote kinapotoka, video yoyote inapotoka, wewe uliye subscribe hautakuwa na shida ya kuipata. Dakika tu umeshajua, ukishafungua YouTube tayari umeshaiona. Kwa hiyo nakutia moyo na Sarah, asante sana kwa kuwa pamoja nami Gladness Douglas, na nafikiri watazamaji wamefurahi sana kukuona, wamefurahi kusikiliza mafundisho yako, jinsi shuhuda zako, kwa sababu chaneli yangu inasema malezi ya watoto na miujiza tunayokutana nayo katika kulea watoto.
Ndio. Asante pia. Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamefurahi sana kusikia muujiza kama huo. Wamezoea, tumezoea kusikia miujiza, tumezoea kusikia nani mbaya, tumezoea kusikia shuhuda mbaya, tumezoea kuumia.
Shuhuda mbaya mbaya.
Lakini leo sidhani kama unayenitazama umeumia, bali umeweza kusema kumbe hata huko Saudia wanakwenda watoto waliolelewa vizuri, wanakwenda watoto wanaomjua Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri sana, na kama alivyowatia moyo, jamani, YouTube, hata wewe ulioko kule Saudia, YouTube itakusaidia, itakuimarisha.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, uwe pamoja nasi.
Na kabla nikate kabisa, ningependa pia kusema hivi. Video hizi
Mwambie msikilizaji wetu.
unapozishare video hizi, jua unapanda mbegu katika maisha yako na watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Maana unapopanda mbegu hii itaota, utakuwa umemsaidia na mwingine.
Amen. Amen.
Video hizi si kwamba ati unamfaidisha yule ambaye anatengeneza, ni kwa ajili yako na wengine.
Mm, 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 mm.
Neno ambalo tunahubiria kupitia hizi channel, watu wengine haziwafikii, lakini unapo like, unapo share, unapo pia nawe sikiliza mambo kama hayo, unampa na mwingine anasikiliza, ndivyo unamtia nguvu, na unakuta njia nyingi za unaambiwa kanisani utapanda mbegu.
Mm, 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 mm.
Hata hii ni kupanda mbegu.
Amen.
Kwa hivyo like na kushare na kusubscribe ni kupanda mbegu, na wewe utabarikiwa.
Amen. Mm-hmm.
Ndivyo nilikuwa nafanya, si kwa mambo mengi, mahubiri mengi, ndivyo tunavyofanya.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Amen.
Jamani, yani tungekuwa na muda mrefu, yani tungetaka kumsikiliza huyu binti, tumsikilize, tumsikilize, nafikiri tungemaliza masaa na masaa tukiwa tunamsikiliza, lakini kwa sababu tuna limit ya muda, na ninaamini ya kwamba umesaidika.
Amen.
Mungu akubariki sana. Sarah waage watu, bye.
Amen. Bye. Nawapenda.
Amen.
Bye.